Na mtazamaji, kwenye taarifa ambayo tulikuwa tumekudokezea awali, naarifiwa kwamba ishadunda na ni kwamba jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita ametoa maagizo ya kuzuia huduma ya kitaifa ya polisi dhidi ya kumkamata mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia. Haya yanajiri baada ya Kinyagia kujiwasilisha katika mahakama ya Milimani baada ya kutoweka tangu tarehe 21 mwezi jana. Jaji huyo alikubali ombi la familia la kumruhusu Kinyagia kuwa pamoja nao ili kujua kilichojiri na kutoa maelekezo kwa mawakili wake wanapomtafutia matibabu. Jaji Mwita alielekeza iwapo itahitajika, mawakili wa Kinyagia wanaweza kumwasilisha kwa idara ya upelelezi wa jinai ili kurekodi taarifa. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 18 na 24 mwezi huu. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin na naibu spika Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli pia walijiwasilisha katika mahakama kuu ya Milimani kufuatia agizo la Jaji Mwita siku ya Jumatatu.
And since today was for explaining the whereabouts of the second petitioner, and now that the second petitioner is in court, it's proper and appropriate that the family has time with him together and their advocates and take instructions and possibly have him treated. For that reason, we issue the following directions. This petition will be heard by way of oral evidence.
This matter is disposed of. However, the DCI are free to contact us, to contact me and the other lead counsel for the family. If they want a statement from him, we are ready to record it. I'm sure once we have a briefing with him as to what has been happening to him for 1 week, we will be able to advise him on what to say, what not to say, when that time for recording a statement comes. However, he will be available to go to the DCI, record a statement, and go home. For now, it will be a moment with him and his mother and family. They have been eager, they have been agonizing because they have not known where their son has been.